Tunayo miradi ya kimkakati. Leo niko hapa Morogoro na bahati nzuri Morogoro mmebahatika kuwa kitovu cha kupitiwa na miradi mingi ya kimkakati inayotekelezwa na nchi yetu. Na leo ningependa kutoa taarifa kwenye baadhi ya miradi yetu ya kimkakati. Kwanza ni mradi wa ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere, ile Stiegler's Gorge kule mto Rufiji, ambako tunajenga mradi wa kuzalisha megawati 2115. Kazi inaendelea vizuri, mkandarasi anaendelea kujenga, Watanzania wenzetu wako pale wanachapa kazi. Nayo furaha kuambia kwamba mradi huu tunatarajia utakamilika mwezi Juni mwakani. Tuanze kupata hizo megawati 2115 zitakazoingia kwenye gridi ya taifa, ziungane na megawati 1604 tunazozalisha sasa, ili nchi yetu ijitosheleze, iwe na umeme mwingi sana kwa ajili ya matumizi yetu, kwa ajili ya viwanda, na umeme mwingine tuuze nje ya nchi. Tunataka mpaka 2025 tufikie megawati 5000. Tutazalisha hizo 2500 kutoka mto Rufiji, tunazalisha megawati 580 kutoka mto Ruhuji na mto Rumakali kule Njombe, lakini tuna umeme tunazalisha kule Malagarasi, kuna umeme tunazalisha Rusumo, tunataka kuongeza umeme kupitia Kinyerezi. Naongea kwa kifupi kwa sababu nilishasema vipindi vilivyopita juhudi hizi zinaendelea. Lakini kwa hapo Morogoro kutoka mto Rufiji, kama nilivyosema kazi inaendelea vizuri, na tunapata manufaa mengi. Kwanza Watanzania wenzetu wameajiriwa pale takriban 7912 hivi, ambao ni asilimia 89.19 ya watu wote walioajiriwa kwenye mradi ni Watanzania. Wamepata kazi pale, wanaendelea na kazi na mambo yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na kujenga mradi huu, kazi nyingine ambayo inaendelea kwa sasa ni kujenga njia ya umeme kutoka pale mtoni kwenye sehemu ya mradi pale bwawani kwenda mpaka Chalinze kuifuata gridi ya taifa. Kuna kilomita pale 160, kazi ya ujenzi inaendelea. Tunataka umeme ufike pale kwenye gridi ya taifa, na tukifika pale tunajenga kituo cha kupoza umeme. Maana umeme unapotoka kule unakwenda kwa msongo wa kilovoti 400. Ukifika pale Chalinze tunataka tunaupoza pale kutoka kilovoti 400 tunakwenda kilovoti 132, tunakwenda kilovoti 33. Kwa hizo ni hatua, haya ni mambo ya kitaalamu sana, nisingependa niyazungumzie sana, lakini mjue kwamba kuna hiyo misongo mbalimbali ya umeme. Ule unaopata wewe majumbani ile inaitwa kilovoti 33. Kwa lazima itoke kule kwenye 400 ishuke ishuke mpaka ifike kwenye hiyo 33 ambayo wewe ndio unaipata kule. Lakini kutoka pale Chalinze pia kuna mradi mwingine tunajenga kilomita 345 kutoka Chalinze kwenda Kigoma, kwenda Dodoma. Tunataka kutua pale kwenye kituo chetu cha Zuzu ambako pia tunaweka kituo cha kupozea umeme kama nilivyosema, lakini pia tunajenga njia nyingine ya kwenda mpaka Kinyerezi Dar es Salaam kilomita 93 ambako pia tunakwenda kuweka kituo cha kupozea umeme. Hizi kazi zote zinaendelea kwa sasa, na kama nilivyosema, njia kwanza hii ya umeme ya kutoka pale Bwawani kuja mpaka Chalinze tunataka ikamilike mpaka ifikapo mwezi Aprili mwakani, ili mwezi Juni tunapoanza uzalishaji tayari tuwe tuna njia ya kusafirisha umeme.